Msanii wa muziki wa kizazi kipya hapa Tanzania Tunda Man huenda akaingia katika matatizo, na hii ni mara baada ya kuonekana siku ya Simba Day, maana yake ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, akiingia na jeneza katika uwanja, ikiwa ni sehemu ya yeye mwenyewe katika mtindo wa kutaka kuwaburudisha mashabiki zake. Sasa kwa nini anaingia katika matatizo? Hii ni mara baada ya viongozi mbalimbali wa dini kujitokeza na kukemea swala hilo, wakiamini kuwa ni dhihaka katika upande wa dini ya Kikristo. Mchungaji Gwajima yeye anasema kwamba tukio la kuingia na jeneza, msalaba na mavazi ya kiongozi wa imani katika sherehe za Simba Day ni mzaha uliopita kiwango. Litakuwa jambo la busara kama klabu ya Simba itaomba radhi hadharani kwa mashabiki, watu waliochukizwa na mzaha ule. Mungu wetu hadhihakiwi, amesema Mchungaji Gwajima. Wakati huo huo, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA nalo siku ya jana limethibitisha kuwa limepokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya viongozi kuhusiana na kitendo ambacho amekifanya msanii Tunda Man, ambapo alionekana akitokea ndani ya jeneza wakati msanii mwenzake wa vichekesho Stan Bakora yeye akiwa amevaa uhusika wa kiongozi wa dini na kukiwa kumeshikwa msalaba na akifanya vitendo ambavyo vinaashiria ni kama kiongozi wa dini akiwa katika ibada ya mazishi. Hicho ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea.